Ninaye pia kocha wa kikosi cha Kashai aweze kuzungumza ilikuwaje mpaka wanapoteza game ya siku ya leo, ingali walikuwa moto kwa game ambazo zimepita. Kocha, habari za saizi, pole na matokeo.
Ya, asante sana kwa majina. Kwanza naitwa Abdalla Kibanda, ni kocha wa timu ya Kashai. Nashukuru kwa kunipongeza, kwa kunipa pole kutokana na matokeo ya leo, lakini naweza kusema matokeo ya leo ni sehemu ya mpira. Mimi nimecheza mechi leo, ni mechi ya 6. Nimeshinda mechi 4, nimedraw mechi 1, nimefungwa mechi 1. Kwa hiyo ni wastani mzuri kimpira, ni wastani mzuri kwa sababu mimi malengo yangu yametimia, nimekwenda robo finali na lengo ni kwenda robo finali. Ukiwa wa kwanza, ukiwa wa pili utakwenda robo finali. Kwa hiyo hakuna istafsirike kwamba nimewakwepa mabwana. Wameshinda, tuwapongeze, tuambie hongera.
Na maneno yalikuwa mengi kwa mashabiki kwamba kuna timu ambayo mnaikwepa ambayo sitakuja kuitaja. Kocha, unadhani mbali na kuachana na hayo maneno, wameweza kuwawini wapi Ijuganyondo? Wameonyesha mchezo mzuri, wamewaheshimu kwa kiasi kikubwa sana.
Ya, nidhamu yao ndio imefanya wapate matokeo hayo, kwa sababu wakati wanatufunga lile goli tumemiliki mpira sisi takriban dakika 20 tunao sisi mpira pasipo wao kuugusa ule mpira, lakini wamepata nafasi moja tu, wametunyang'anya kwenye eneo letu la 18, wamescore goal, limedumu dakika 90 mpaka sasa unaona linaweka kifua mbele.
Mbali na kupoteza, umeweza kupiga hatua kuelekea hatua inayofuata. Unawaambiaje mashabiki kuelekea hiyo hatua, ama umejipangaje wewe kiujumla?
Ya, mashabiki kwanza wa Kashai niseme niwatake radhi kwa sababu hawajazoea kufungwa, sio kawaida yao, lakini watuvumilie kwa sababu mpira una matokeo yote, ila nawaahidi hii ni timu tena sio timu ndogo, ni timu kubwa. Tumejipanga vizuri na tunatoka hapa tulioyaona hapa naenda kuyafanyia kazi kwenye marekebisho, tutaboresha, watatuona vingine hatua ya robo finali tutafanya makubwa kiasi kwamba watafurahi na kurudi kwenye hali yao ya kawaida.
Asante sana kocha.
Ya, asante sana pia.
Naam, mtazamaji wa Stein TV, huyo ni kocha wa kikosi cha Kashai.